Dodoma ambako kukosekana kwa huduma ya umeme katika zahanati ya kijiji cha Mkoyo kata ya Hombolo manispaa ya Dodoma kimesababisha wagonjwa na baadhi ya kina mama wajawazito kwenda na vibatari, mafuta ya taa na tochi wakati wanapatiwa huduma za afya. Wakizungumza na TBC kijijini hapo, baadhi ya wakazi na viongozi wa kijiji hicho wamesema kuwa tatizo hilo limedumu kwa muda mrefu licha ya zahanati hiyo kupata mtambo wa umeme wa jua ambao hata hivyo haukuwa na uwezo wa kufanya kazi muda wote. Taarifa zaidi na Shaban Paka kutoka makao makuu Dodoma.
Zahanati ya kijiji cha Mkoyo kata ya Hombolo manispaa ya Dodoma kukosa huduma ya umeme limezua malalamiko lukuki kutoka kwa wakazi wa kijiji hicho kilichopo umbali wa takriban kilomita 40 kutoka mjini Dodoma.
Tuwa tunapata shida ya umeme, tukija hapa tunajifungua umeme unakata, tunanunua mafuta ya taa ndo tunatumia.
Yaani ukija mahali hapa tulikuwa tunalazimika kutafuta tochi wakati mwingine au taa ili uweze kupata matibabu. Kwa ujumla hali ilikuwa ni mbaya sana.
Tunanua mafuta ya taa, tukishanua mafuta ya taa ndo tupo tunaweka nani ndo wanatuhudumia.
Mwenyekiti wa serikali ya kijiji hicho Enwe Ngubesi pamoja na muuguzi mkuu wa zahanati ya Mkoyo Joyce Mafongo nao wanaunga mkono kilio cha wananchi.
Wakina mama walikuwa wanatumia mafuta ya taa usiku kwa ajili ya kujifungua na wengi walikuwa wanataabika sana sana.
Bahati nzuri tukawa tumepata mfadhili ambaye alituwekea sola yetu tangia 2011, lakini hii sola ilikuwa haina uwezo ambao unaweza ukawasha taa kuanzia saa 12 jioni mpaka asubuhi. Kwa hiyo wakina mama kwa kweli mara nyingi tulikuwa tunatumia vikoroboi, tena tunatumia vitaa.
Kilio hicho cha wananchi kinapata majibu baada ya kampuni inayojishughulisha na utoaji wa huduma za umeme jua ya Mobisol kutoa msaada wa vifaa vya umeme na kuvifunga katika zahanati hiyo. Steven Kangala ni meneja wa kampuni ya Mobisol.
Tumeshawishika na juhudi anazofanya Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kuhamishia vile vile makao makuu ya serikali hapa. Kwa hiyo tunajua kuhamia kwa makao makuu ya serikali hapa, ongezeko la watu linakuwepo, linaenda vile vile sambamba na huduma za kijamii. Mzigo huu hatuwezi tukaurudisha kwa jamii tu au kwa serikali tu, lazima sisi kama wadau katika sekta binafsi, katika sekta ya biashara tushiriki.
Akizungumza mara baada ya kupokea msaada huo, kaimu mganga mkuu wa manispaa ya Dodoma Dr. Peres Lukago amewataka viongozi wa serikali ya kijiji cha Mkoyo kuulinda mtambo huo.
Mheshimiwa Mwenyekiti na serikali yako ya kijiji, kwa sababu watu wametambua thamani ya maisha yenu, wameletea msaada huu. Kwa hiyo si swala la Mkoyo Dispensary na wafanyakazi tu kutunza. Ninyi ndio wenyeji wa eneo hili, ninyi ndio wamiliki wa zahanati hii, ni ya kwenu. Kwa hiyo mnao wajibu wa kuhakikisha kwamba mitambo inakuwa salama siku zote.
Mtambo huo wa umeme jua una thamani ya shilingi milioni 4. Mimi ni Shabani kwa TBC, makao makuu Dodoma.